Epukana na tabia ya kujiungaunga kwenye vikundi au makanisa ambayo hauyajui. Kuna watu wengi sana wamejeruhiwa kwa sababu ya kujiunga makanisa ambayo hawajui misingi yake. Na kuna makanisa mengi yameinuka sana ndani na nje ya taifa la Tanzania, ndani na nje ya mkoa wa Arusha. Yako mengi na yana majina mazuri. Hawa watu pia wako vizuri kwenye kuchagua title ya jina la huduma. Wako vizuri sana kwa namna ambavyo ukisikiliza sema hapa Mungu yuko. Lakini nipo hapa kueleza kwamba si kila kanisa lenye jina zuri Mungu yupo. Lakini pia jihadhari sana kujiungaunga kwenye vikundi vya maombi usivyovijua. Nimeshuhudia kwa macho yangu na kwa masikitiko makubwa sana. Kuna watu ambao nilikuwa nafahamu wako very fire, wana moto wa kiroho kupita maelezo. Walikuwa na uwezo wa kuona vitu, macho yako active ya rohoni, masikio yako active. Walipojiunga tu na aina fulani ya vikundi, yale macho yakafa. Kwa sababu kama umejiunga kikundi ambacho kiko moto, tunategemea vitu vitaendelea kuwa fire, maana chuma unoa chuma. Lakini kuna watu ambao baada ya kujiingiza kwenye hayo makundi, kiburi kikaanza kutokea, ndoa zikaanza kuvunjika, dharau zikaanza kutokea, roho za uasi zikaanza kuumbika ndani. Na ndio maana si kila unayemwona ananena kwa lugha ni mtumishi wa Mungu. Si kila anayeomba kwa muda mrefu masaa 4 5 unafikiri ni mtumishi wa Mungu. Si kila anayeweza akafanya anachoweza kufanya kwenye eneo la maombi ya kwake, si kila mtu anaweza akafanya hicho kitu ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu nini? Kwa sababu chochote kinachofanywa ambacho Mungu amekiachilia kwa watumishi wake wa kweli, shetani ameduplicate cha kwake, amekopi. Amekopi. Hiyo ombi langu kwako ni kuombe katika jina la Yesu. Ni kuombe kwa unyenyekevu mkubwa kama mwanafamilia mwenzako katika serikali ya mbinguni. Baba hapendi hata mtu apotee, hata mmoja. Ridhika na mahali ambapo Mungu amekuweka. Sasa sina maana kwamba usisikilize wengine, usifuatilie vitu vingine, fuatilia, lakini fuatilia umevaa gloves, fuatilia umevaa kinga. Kwa sababu kuna watu wamevaa ngozi ya kondoo kwa kivuli cha watumishi, hawana huruma juu ya kundi. Paulo amesema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna watu watainuka ambao wasio na huruma na uchungu juu ya kundi. Nikuombe sana mtoto wa Mungu ulioko hapa, tazama kwa njia ya mtandao, tulia, tulia mahali pamoja, tulia mahali pamoja. Kama unatafuta company partner wa kuomba naye, basi nikuombe, jipe muda wa kumwomba Mungu akusemeshe nani wa kuambatana naye kwenye maombi. Nanisikia?